Kabisa nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kunifikisha hapa. Nataka niwaambie jambo moja. Mimi urais wangu niliupata nikiwa madhabahuni, na mwaka ulipoingia nilimuomba Mungu kweli kweli, na ndiyo maana nikaenda kuchukua fomu ya urais. Nataka niwaambie ndugu zangu, hata ninyi bodaboda, nafahamu kuwa mwaka mzima mmefanya kazi za kubeba watu na mmepita sehemu nyingi, Mungu amewaepusha na ajali. Nataka niwaambie tarehe 31 Jumapili ni siku yenu ndugu zangu. Nataka niwahakikishie tarehe 31 mtakapokuja kwenye kanisa la Ukombozi hamtabaki kama mlivyokuwa. Matatizo yote mliyowasumbua yataisha. Nataka niwaambie ndugu zangu, tatizo linakwenda kuisha tarehe 1. Tarehe 1 panakwenda kusafishwa kila aina na majipu yanakwenda kutumbuliwa ndugu zangu. Tarehe 1, tarehe 31 kuamkia tarehe 1 mpaka ukaje kufika tarehe 1 utakuwa msafi. Pawe pana majipu ya wizi wa hela kupitia kichawi yataondoka. Pawe pana chuma ulete itaisha. Pawe pana ugonjwa wowote, hata ukimwi unachomoka na wenyewe utatumbuliwa, utake usitake, patatumbuliwa. Nataka niwahakikishie ndugu zangu, inawezekana mnielewe, lakini mimi nazungumza ukweli ndugu zangu, kwa sababu niliwaeleza hata mwanzoni, nilikuwa nikiwaambia msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Na mimi nataka niwaambie ndugu zangu, lazima niweze kusimamia ukweli na ukweli utabaki kuwa ukweli. Tarehe 31 tukija kwenye mkesha, nawahakikishia lazima shetani atumbuliwe, lakini kwa sababu ni jipu, ni lazima litatumbuliwa na masindano bila hata ganzi. Saa nyingine ndugu zangu, tumekuwa tukichezewa, tumekuwa tukiota mandoto ya ajabu ndugu zangu. Tunaota saa nyingine wewe ni mtu mzima unafanya kazi, unaota unafanyiza huko utotoni. Ndugu zangu, hii ni hatari sana. Saa nyingine unarudi shuleni ndugu zangu, na huko kazini unaota ndoto za kurudi kijijini. Tarehe 1 njoo ndugu zangu, tarehe 31 njoo ndugu zangu. Najaribu kueleza haya kwa sababu ndugu zangu ninawapenda ndugu zangu. Baada ya kuzungumza haya, niwashukuru sana na imani wote mtakuja, na imani wote mtakuja hapa. Na bahati mbaya nimekuja ziara ya kushtukiza ya jioni jioni hapa. Uje kanisani ndugu yangu, Mungu anakupenda.
Kesho. Amen.
Njoo tarehe 1, njoo tarehe 31 kwenye mkesha.
Amen. Amen.
Mungu anakupenda sana na hakika utakombolewa.
Maana nimekuja hapa. Amen.
Umeelewa? Haya, Mungu akubariki sana.